Elon Musk ni miongoni mwa watu watatu ambao ni matajiri zaidi duniani. Wengi tunamjua kama mwanzilishi wa kampuni ya SpaceX, yani vile vyombo vya kwenda angani, lakini pia ni mwanzilishi wa kwanza kabisa wa magari yanayotumia umeme. Sasa bwana, wiki hii kuna habari ambayo imetrendi sana na mimi nataka nikupe taarifa au umbea kuhusiana na habari ambayo imetrendi kutoka kwa Elon Musk. Muda mrefu sana Elon Musk amekuwa akiutumia kwa siku za hivi karibuni kutengeneza robots, lakini cha upekee zaidi amefanikiwa kutengeneza roboti ambaye ni mwanamke na yeye amempa jina la female robot, ambaye roboti huyu atakuwa anauzwa na ni maalum kwa ajili ya kufanya mapenzi. Nadhani unaweza ukaziona hizi picha, na hizi ni picha ambazo alitoa taarifa juzi kwamba yuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kumkamilisha female robot ambaye atauzwa mpaka Afrika, na unaambiwa kwamba inategemewa mpaka Disemba mwaka huu 2023 basi roboti huyo atakuwa amekwisha kuanza kuuzwa Afrika na maeneo mengine ya dunia. Unaambiwa kwamba roboti huyo ana hisia sawa sawa na kila kitu sawa sawa na mwanamke, hivyo ana uwezo wa kutumika mpaka kufanya mapenzi na mtu yeyote. So ni wewe kuchagua, aidha unataka utumie nguvu nyingi kwenye kumtafuta mwanamke au utumie pesa kwenye kumtafuta robot ambaye hatakupa stress za kuchiti, kutaka hela na kadhalika na vitu vingine. Wewe chaguo lako ni nini? Unaweza ukaniambia, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa G Official.